Hey! Hey, hey! What? Excuse you! What are you doing? Watch. Stop what watch. You're kissing your daughter. Hey, hey! No, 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 you're supposed to. This is nonsense. This is rubbish.
I miss you.
Why are you kissing your? Stop whatever you're doing. Excuse me. Stop whatever you're doing. Wewe ndio unatoka. Wewe ndio unatoka.
No.
Wewe ndio unatoka. Wewe ndio unatoka.
I want to propose you now.
To propose. There's nothing like that happening.
Of course.
And you are accepting.
Lakini mimi najua.
This is my money, bro. This is my money.
Natumai ushapata jibu langu.
Sasa namaanisha ni wewe.
Wewe jua tu hii pesa nitatoa utarudisha yote. Hata kama ni hiyo nyumba yako utauza, hiyo pesa itarudi yote.
Mimi sikuwa mkiuziana mahari. Mimi sikukuwa hapo. So guys, sisi hatukukua. Wewe Mr. John rudisha vitu za wenyewe. Rudisha tu.
That money comes back. Hope and pray. Otherwise I'm going to lock you up.
Pesa yako mimi niamini, kila kitu chako utakipata. Vile nilikuahidi, niamini utakipata. Unaelewana?
Okay.
Natumai tayari ushaona matokeo na mimi si stahili kujieleza zaidi kwa sababu tayari ushaona matokeo. Mamako mkwe pia ashaona matokeo. Unaelewa?
Do you have a time frame? I trust you, yes, but do we have a time frame?
Hamna cha time frame na kwanga ni sisi. Wepesi wetu ndio haraka yetu ya kwa hiyo mali.
Fine.
Unaelewa?
Kwa sawa nayo.
Kwa sababu tukielewana
As long as I get my money, I have no problems.
Tukielewana kwamba hii matibabu itatugharimu kiasi fulani, wewe ukitoa basi mimi na Mwenyezi Mungu naye pia kazi anaifastisha hivyo. Unaelewana?
We, mzee ana sweta hapa, lakini hata usweta hadi imwagike chini. Vitu za wenyewe tu rudisha. Hii vitu hata bibi yako akisikia afurahi. By the way, are you happy Purity?
Hapana, siko. Arudishe mali ya wenyewe.
Ulikuwa supposed kunipatanisha na bibi yangu.
Nakupatanisha, lakini akirudisha vitu za wenyewe.
Zingine unaanza kuleta
Lakini ndamuongelesha, lakini mali
Hizi ni vitu zinaongea kwa nyumba. Nimekwambia ndio stakabadhi zake anazitaka. Anataka hizo documents zote. Hii ni kitu ambayo lazima ipitishwe kwa board kwanza. Board iende kwa
Kujificha tafadhali. Usijaribu
Haizi enda mahali daktari
board iende kwa investors. Board iende kwa investors. Ndo sasa investors
ni kujitetea tu.
Anajitetea.
Hii yote ni kujitetea tu.
Anashika simu zangu. Mbona simu zangu nikipiga ashiki?
Angeshika kwa sababu ya kitu amefanya.
Which calls? I've never got any calls. In fact, I was surprised to see you here today.
No, I tried to call you. I even tried you on WhatsApp.
Nikwambie, ukianza uongo, haona Mr. John, hata mimi naenda. Acha mimi niende juu kama umeanza uongo. Kama ameenda anaanza uongo, eri tuende.
Kwa mfano, hii chupa iliyoko huku juu, unaweza niambia iko rangi gani?
Black.
Iko rangi gani?
Nyeusi.
Iko rangi gani?
Nyeusi.
Sasa hii hakuna njia mtoto kuja kuambia kwamba hii iko na rangi nyeupe. Unaelewa? Na ndio maana ukweli ukidhihirika, uongo ufanya nini? Ujitenga. Sawa?
Shida huyu ni uongo.
Sasa ndio maana unaona tu anajitetea hivi, anajitetea hivi, anajitetea hivi. Wakati mlikuwa mnapeana hizo mali, kulikuwa na bodi. Bodi alikuwa, Mkifanya hivi vitu vyote, vitu hizo vitu mnajitetea, oh, itafanya hii, itaenda, itakuja, itarudi, itaruka, itafanya.
No.
Daktari, hizi ni vitu ambayo ni very very sensitive. Ni vitu very sensitive. Si vitu ambazo zinaweza bebwa hivyo. Ni kampuni ambayo ni worth billions.
Angalia Bwana John. Bwana John angalia. Wewe unajua hiyo kampuni amwambia mabilioni, sijui hiyo kampuni iko wapi na umeiweka wapi. Ila wewe mwenyewe unajua kwamba kiukweli hiyo kampuni haipo. Sema tu ukweli.
Na ndio tulikuambia.
Nitakusaidia.
Ya, tulikuambia ukitaka daktari akusaidie be open.
Mimi kila kitu ambacho nakwambia hapa ndio kampuni iko ya mabilioni hiko, lakini si kwake yeye.
Ni kwa nani?
Nimekwambia babake Jini ndio hiyo kampuni, yeye ndiye ako na hiyo.
Babake Jini huyo.
Nilifanya hivyo. Nilifanya hivyo. Shida iko wapi?
Sasa sema ukweli.
Shida ziko wapi?
Najua Najua anajaribu kuwa mkali ndio angalau kujificha, lakini ni ukweli vile anasema.
ukweli. Shida iko wapi?
Unaona? Lakini wewe niachie kazi yangu tu.
Ni yeye mwenyewe anajua zile biashara tumekuwa tukifanya pamoja naye.
You better make sure I get back my money.
Alikuwa anajua hata si za halali.
Better make
Alikuwa anajua si za halali. Alafu anakuja anaanza kunitisha hati hela zake. Alafu ananitisha hapa.
When you were processing those things, where was the illegality?
You know very well. I turned and told you the deals that we were going through. I told you the holes, the loopholes that we had to overtake.
You know, you can lie all you want, but I have I have money of every transactions we've ever had.
Every time I tell you, even your lawyer knows it very well. Yeah, it's in plain black and white. You're very lucky that we had to use the cops to cover this thing. We had to use custom peoples to use it to cover our stuff.
Where was I when all this was happening?
Don't the checks have your signatures?
Mike.
Does it have your signature? Does it have my signature? When we were paying these things out?
Angalia, acha niwaambie ukweli. Unajua wakati mwingine pia vile niliwaambia kwamba bado sijamsafisha na sijamtakasa, bado yule jini bado pia angali anapigana naye.
Huyu.
Unaelewa? Eh. Hata saizi vile anaongea hivi
Sasa hebu nikuulize, huh? Stock options and bonds, where is the illegality in that?
ninakwambia si yeye anaongea.
Huh? Money transfer, where is
Cause the money where the money was being invested, the money where the money was being invested.
Si yeye anaongea. Unaelewa? Si yeye anaongea, huyo jini anaongea.
That's up to you.
The money where the money was being invested, the bitcoins.
Hata sasa nisikize hapa bwana Mike. Hata sasa vile tunaongea hivi, vile nimekuambia kwamba mali ziko lakini si yako na babake jini.
Bwana unanikasirisha bwana.
Ndio maana unasikia anaongea hivyo eti yo sijui nini nini mali yeye yako na hiyo duka. Si yeye ni babake jini ndiye ako na hiyo ma. Hata saizi hajui kwamba ana mali ama hana. Unaona? Lakini si ako nazo, unaelewa?
Sasa hizi vitu anaongea ni uongo.
Nilimwambia kwamba sijamaliza kumtakasa.
Yes.
Sasa vile anaongea zingine ni anapigana bado na hiyo jini. Ndio anajaribu kuongea ukweli lakini jini anakuja anambia
Anamshika ya.
mbona nataka kusema? Unaelewa?
Yeah.
Lakini yote kazi yangu kazi ndogo. Na sasa nataka nifanye yale mambo yangu ambayo yanastahili, unaelewa?
Yeah.
Sasa ningependa mrudi hapa mkae.
Haika hapa naweza kaa hapa daktari ama wakae?
Sasa utakaa kule.
Sawa, kaa hapa.
No, I'm sitting very far from you.
Hamna, njoo hapa.
Umeanza kusumbua.
Daktari, siwezi kaa karibu na yeye.
Nisikize. Na mimi
Kama utanihakikishia usalama yangu.
jini ibilisi hana nguvu kwangu.
Kama utahakikishia usalama yangu.
Mimi ndio nimewaambia.
Na utanihakikishia pesa yangu imerudi.
Bwana Mike, hamna vita.
Hapa si kutakuwa na vita sasa.
Ibilisi hana nguvu kwa Mwenyezi Mungu. Unaelewa? Nguvu ya giza haina nguvu kwa mwangaza.
Am I sure this guy is going to get me back my money?
Weka hapa. Si mimi nilikuhakikishia.
Kuja ukae hapa Mr. John, hakuna kitu atakufanyia.
Sasa
Hakuna kitu atakufanyia, kaa tu. Daktari ndiye amesema.
Sit, as long as you get me back my money, you sit. I have no words with you.
Njoo kaa hapa.
No quarrel with you.
Kaa hapa usaidiwe.
Anasumbuanga hivi.
Anakuanga hivyo, sijui ni hiyo jini yako naye ama shida gani.
And when you're doing business with him, hey, the most amicable guy.
Oh, friend.
Very amicable.
Kaa hapa hapa. Hapa hapa vile nimekuambia.
Si ukae tu hapa. Ama huyo ako na nini?
Utii amri usaidike ama ukaidi amri uendelee kuumia.
liwalo.
Si ukae chini Mr. John. Ama hapo kuna masindano kwa kiti.
Oh, see.
Hii ni mtego gani unaniwekea?
Mtego tena daktari.
Kaa pale.
Shida huyu, huyu mtu anaweza kusumbua akili ama ni
Imani yako ndio ndogo, ila usijali, Mwenyezi Mungu ako kwa ajili yenu.
Daktari, nihakikishie usalama yangu tafadhali.
Usiwaze.
You're very lucky. You're very, very lucky.
he's very lucky.
Very lucky.
Natuelewana hapa. Kuna jambo nataka tulifanye, na hapa ndio sasa tumeanza ile kazi ambayo ndio kazi nzito. Naelewana? Mwanzo nitaanza kwa kuwatakasa hapa, kisha tutasafiri nyumbani. Kuna mambo ambayo tutayafanya nyumbani, tukaweze kutoa hizo vitu ziko kwa hiyo nyumba yenu, alafu kazi zingine tutaendelea. Stakabadhi zako tutazifuatilia na mambo mengine itakuwa shwari. Tunaelewana?
Ningeomba sana hii kusuluhisha maneno ikuwe off camera. Tuende sisi kama kifamilia tusuluhishe mambo yetu.
Bwana, si unajua vile huyu mtu ni squirrel.
Then
Bibi yangu, my wife is talking the truth.
yakiwa sawa tutakuja kuwaambia mambo imekuwa sawa.
Tuongee out of camera.
Sasa unitaki nisikufate.
Hapana, itabidi ubaki.
Tafadhali, wacha ikuwe ya familia.
Sasa hii umenigeuka
Wacha ikuwe ya familia tafadhali.
Itabidi mbaki.
baada ya kusaidia.
Sababu ya zile surprise unatuletanga, tafadhali.
Utaki?
Wacha ikuwe tu off camera.
Haya.
Sasa kitu tutafanya ni hiki.
Asante kwa usaidizi.
Ndio mambo yako utasuluhisha nyuma ya kamera. Ila stakabadhi za huyu, hizo mali ndio zipatikane kwa yule mzee, zitaonyeshwa watu. Tuko pamoja? Tumeridhiana kwa hilo?
Uko sawa na hiyo Mr. Mike? Are you okay with that?
As long as my money is on hand, I don't have a problem.
So I can show my fans.
Tuko pamoja. Na sasa hapa
Na mimi nipate share yangu. Bado nipate share yangu.
Bana share gani?
So partners in this.
Partners my ass. What have you been doing with the money I've been sending?
Sasa hizi ni wakati wangu. Muda wenu ushakwisha tayari. Tunaelewana?
Bana, hiyo pesa ikikuja, he doesn't get a cent. Hata kama ni kunegotiate, we negotiate after the money is on the table.
Hiyo kazi yote.
Omer, don't try to be smart with me. Don't try to be smart with me. Anya, you're very lucky. You're very lucky.
Mmemaliza kugombana? Sasa tutulize boli. Kila mtu ashukishe moli.
Lakini daktari hapana.
Tulia bana. Sasa kila ambacho nataka mkifanya hapa, nimesema ndio mwanzo upya.
Ukitaka iende vizuri, all the money, all the documents chukua kwake, eh? Wacha hata zikikaa na wewe, it is better because if the way he's going, he cannot account for anything. Unasikia?
Sasa afanye hivi.
Eh.
Ningeomba mshikane mkono.
Na sasa ile kazi ambayo nimefanya ni come on.
Bwana John. Bwana John. Nisikize hapa.
Unajua ni
Nisikize hapa. Bwana Mike. Nisikize. Shikana mkono.
Oi.
Shikana mkono.
My
Huu mkono huu. Naye mpe mkono. Shika mama mkwe mkono. Aya, mshike mkeo mkono. Mkeo huyu hapa.
Sasa huyu ako na akili.
Kwani uko na mke mwingine huko kwa giza?
Ni kama kuna mwenye anaona sisi hatuoni.
Nakwambia ndio sasa ndio naanza sasa kazi. Na kiukweli Mwenyezi Mungu katutunuku hizi nafasi tufanye kazi, na kiukweli Ibilisi naye pia akakuja na ujanja wake. Sasa hizi tuko na huyu hapa na nimemwambia kwamba kuna mtu yuko ndani yake. Ndio maana unaona yeye anaona tena mtu mwingine kule.
Yeah.
Sawa? Lakini hiyo kazi ni rahisi, kazi nyepesi, na natumai mtaona matokeo.
Yeah.
Ee Mwenyezi Mungu, asante kwa ajili ya wakati kama huu Bwana. Ulinitunuku fimbo hili ili nikaweze kuwasaidia wanao, nikaweze kuwafungua katika zile minyororo ambazo wamefungwa. Kuanzia sasa hivi nimewafanya kitu kimoja, kawa kiumbe kimoja, watembee na roho moja, watembee kwa mkono mmoja na mguu mmoja, iwe wewe ndio nguzo peke yake. Yule ibilisi mwovu shetani aliyefanya wakaanza kutengana, wakaanza kuwa na vurugu, hii Mwenyezi Mungu leo nimsambaratisha kwa mara saba kwa mara 77. Ukaweza Baba kuleta amani na kuleta uwiano na utangamano katika hii familia. Usiweze kuwaacha, hii Mwenyezi Mungu, wafungulie njia baraka zao na wakaweze kurudi katika hali yao ile ambayo walikuwa. Hii Mwenyezi Mungu, leta upendo na amani, ukaweze kudhihirika ili uweze kurudishiwa sifa hii Mwenyezi Mungu. Asante kwa ajili unaweza, asante kwa ajili ulitenda, unatenda na utatenda. Amin. Sasa ningependa mchukue hii fursa msalimia nini?
Wacha nisalimie bibi yangu sababu nimemmiss sana. Huyu bibi yangu ninampenda sana. Wacha.
Unaota nini? Unaota nini? Hebu songa.
Sasa tena nini?
Nimesema msalimiane, si kuagiana.
Songa, mambo haijakuwa sawa bado.
Si nilikuwa naenda kumsalimia.
Daktari amesema salimiana, si kuhug.
Nimesema msalimie, si kuagiana.
Sasa mimi nilikuwa naenda kumsalimia, si ni
Msalimu
Salamu ni ya
bibi yangu.
hivi.
mkono, salamu ni ya mkono.
Msalimu hivi.
Leta mkono.
Sawa?
Basi,
Salama.
Haya,
tosheka na hilo.
Salama.
Tosheka na hilo.
msalimie nanio? Msalimie hapa huyu kijana.
Kijana wangu. Kwa pamoja.
I need crafty dodger.
Kwa pamoja.
I'm watching you.
Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja.
I'm watching you. Okay.
Sasa
Tuko pamoja.
I just want my money back.
ni kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu ashatufanya tukakuwa kiumbe kimoja. Kesho tunaanza safari moja kwa moja hadi nyumbani. Tufanye mambo mengine, kisha mambo mengine nitawaelekeza jinsi ya kufanya. Sisi tuko pamoja.
Okay. I'm good.
Unaelewana?
I'm good.
Iko sawa?
Iko sawa. Iko sawa, iko sawa.
Mama iko sawa?
Iko sawa kabisa.
Yeah.
Baraka tu anipatanishi na bibi yangu.
Na umeng'ang'ania ubibi, umemng'ang'ania.
Na kijana wangu. Msichana, bibi yangu na kijana wangu anisikizanishe nao.
Kuna shida, daktari atawashughulikia.
Tafadhali, tafadhali.
Sawa, haina shida. So mimi hapa guys, nimemaliza kazi yenye ilinileta hapa. Finally ni furaha yangu kuona mambo kama yenye daktari anasema shikaneni mkono msameane nini nini. So next time kitu itanifurahisha ni kurudisha mali ya wenyewe na Purity na John waweze kusameana na tutajua vile daktari atatuelekeza. Kama uko na swali uliza hapo kwa comment section. Hata kama ni salamu unaweza nisalimia tu, I'll get back, nitakujibu nikwambie niko poa ama siko poa, but for now I'm good. Na kama vile mnaona kuna giza, masaa imeisha, pia mimi niko na mtoto nyumbani ananingoja. So bye bye, see you next time. Don't forget to subscribe kama kuna mahali umeona daktari amefanya kazi mzuri. Yeah.